Mimi basi aka na claim tu, nataka msichana, nataka msichana mume wangu. Mume wangu akamwambia, "Ah, sawa, tafuta, kama mimi sijui mtu yoyote na naogopa." Sijui nikatafuta msichana labda akaleta shida ikawa makosa yangu. Yaani mwanamke tayari alikuwa ashaanza kupitia hofu za mama mkwe, kwa alikuwa anaogopa kufanya mistake yote akampoteza mumewe. Sijui umenielewa? Sasa akasema hapa tusichukue wasichana wa daa, sijui maajenti, changamoto, sijui wajeuli, sijui kimeshuka kimepanda hawa, sijui wajeuli. Na wajeuli kweli hawa wasichana kwenye apu jamani. Kitu kidogo misingi yangu hainiruhusu hivyo. We misingi wewe uliweka umeikuja umekuwa maisha na misingi, maisha na misingi wala makwenzi. Ndio maana mkipeleka Omani mnapewaga vyombo vya nyumba nzima muoshe. Jamani wewe ushajua tu ni msichana, ishi na watu vizuri, ishi naye vizuri. Ukija una misingi, una do's and don't we dada. Umekuwa alcohol. Tusikutie kwenye moto utalipuka. Hawa watoto siku hizi bwa. Mimi ndio maana nilikaa miaka 2 bila mdada. Mtoto yule kazoea. Turudi kwenye story nitabakia. Naona nikianza kuchapa wasichana wananichanganya kabisa kuna muda. The love is really really. Thank you really.